Ikiwa zimesalia siku chache ili kuweza kukamilisha mwaka huu 2023 na kuweza kukaribisha mwaka 2024, unafahamu kwa upande wa swala zima la burudani kwa hapa nyumbani Tanzania, kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Tangia pale ambapo tulipokuwa tumeuanza mwaka huu 2023 mapema mnamo mwezi Januari, tulishuhudia ushindani mkubwa sana, wasanii kuweza kuachia kazi zao tofauti na nyingine zikienda mbali na kufanya vizuri kimataifa zaidi. Sasa Babu Tale kama ambavyo inakuwa ni kawaida yake, kila pale ambapo inapofika mwishoni mwa mwaka anakuja na orodha yake ya wasanii kadhaa ambao wamefanya vizuri kwa mwaka husika. Na hata kwa mwaka jana mwishoni mwaka 2022 alikuja na orodha yake ya wasanii 10 bora ambao walifanya vizuri na akataja wasanii tofauti. Sasa leo Babu Tale huku Instagram amerudi na orodha mpya ambayo amesema kwamba hawa ni wasanii ambao wamemkosha kwa mwaka 2023. Na kama utaingia kwenye Instagram page yake utaona kuna hii posti ambayo ikionyesha wasanii wanne hapa muziki wa Bongo Flava, akiwemo Mbosso, lakini hapa pia kuna The African Princess kwa maana Nandy, lakini yupo Zuchu pamoja na Young Lunya. Kwa mujibu wa Babu Tale, hawa ndio wasanii ambao wameweza kumkosha kwa mwaka 2023. Na ukijaribu kuweza kuipitia hii posti kwenye upande wa background music utasikia wimbo wa Fandesele ambao wameweza kumshirikisha Solo Thanks pamoja na Professor J, wimbo unafahamika kwa jina la Mtazamo. Kwa hiyo hiyo orodha ambayo Babu Tale ameweza kuitaja ni orodha ya wasanii wake binafsi kwa mtazamo wake ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2023. Kwenye upande wa posti hiyo alikuja kuweka caption ambayo inasomeka hapa: kuelekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwangu mwishoni mwa mwaka 2023, na waleteni kwenu wasanii walionikosha zaidi, Mbosso, Nandy, Young Lunya na Zuchu. Hivyo jiandaeni na top 10 ya wasanii waliofanya vizuri. Lakini nitawaleteni orodha ya wasanii waliofanya vibaya kwa mwaka mzima kwa mujibu wa mtazamo wangu binafsi. Kwenye upande wa comment kuna watu wengi sana ambao wamekuja kucomment hapa. Na kwenye comment namuona Mbosso amekuja kucomment na kuandika, asante bosi, nafurahi nimekukosha Boss Tale, alafu akaweka emoji ya kucheka hapa. Na mwingine ambaye amekuja kucomment hapa namuona pia Young Lunya amekuja kucomment kwa kuandika, asante sana Mheshimiwa Tale, alafu akaweka emoji za kushukuru hapa. Nandy naye pia amekuja kucomment na kuandika asante boss na kuweka emoji za kushukuru. Lakini watu wengi pia ambao wamekuja kujitokeza hapa wamekuja kumtolea povu Babu Tale. Huyu hapa ameandika, yuko wapi Mario, yuko wapi Darasa? Muondoe huyo Nandy, acha ubinafsi bro. Huyu mwingine amekuja kuandika hapa, kwa hiyo Diamond hajakukosha, alafu akaweka emoji za kucheka. Na kiukweli huko comment ni nyingi sana ambazo zimekuja kuwekwa hapa na wengi wakitoa maoni yao baada ya Babu Tale kuweza kuachia orodha yake ya wasanii wake wanne ambao wameweza kumkosha kwa mwaka huu 2023. Na ningependa pia kwenye section comment uweze kunitajia pia orodha yako ya wasanii wako wanne ambao unaamini kwa mwaka huu 2023 wamekukosha kwa kiasi kikubwa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.